Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
We are sad, yani people are buying viewers. Hey, so never mind. If you want to buy, you go on buying. Hey, ukijisikia umechoka, mwisho wa siku kumbe sisi tutakuwa tulikusahau muda mrefu. Wewe unajua uko on trend, kumbe viewers wenyewe umenunua, alafu watu tushakusahau, we forgot you. Kwa hiyo ukijisikia umekasirika, haya mambo nimeongea, unaweza ukanifuata DM nikakulima tena vijembe vingine, siwezi kudanganya hata siku moja. Kwa hiyo kama mmekasirika, sijui we ni team WCB, utajiju fagilia wawa 2006 hii. Kwa hiyo kama hivyo, kama naendelea kununua viewers, nunua. But for us we know. We know kwa kweli. Ndio nilikuwa nasubiri mtu anunue viewers hapo afu nizungumze naye. Kwa hiyo kama mtu anaona sijui ana hela nyingi, nunua nini viewers. Kama unaona labda mziki wako, kuna msanii mmoja alikuwa ameporomoka toka January, from January we didn't hear him, alikuwa anaelekea kupotea kabisa. So ametoa nyimbo yake, alivyoona it's not going to be good, so he goes there and buying a viewers. Kwa ameenda amenunua viewers. Sisi kama mashabiki tumejisikia vibaya sana. Si angetuambia, unasema kwenye peji yenu pale, jamani nilipotea kidogo, serve me, serve me, onyesheni upendo, nimetoa wimbo huko, hata kama hauna maudhui mazuri, hamuelewi nilichokiimba, viuni viuni. Sasa unanunua viewers, yani una ushirikiano na wasanii, kwa hiyo unajiamlia tu wimbo ni wa nani, not wasanii, una ushirikiano na mashabiki. Kwa hiyo wimbo ukiutoa ni wa mashabiki, sio wa kwako. Ukiuweka pale ni wa mashabiki. So usinunue viewers bila kutushirikisha. Unaona tu msanii kashanunua viewers, amejiamlia yeye mwenyewe tu, hujaongea na mashabiki, umenunua viewers hapo, sijui viewers kimoja. Hata kama umenunua viewers kimoja tu, it's bad. Ongea na mashabiki, jamani, tumetoa ngoma hii ina wiki moja ina viewers 20,000, tunafanyeje? Si tunaweza tukakuchangia ukanunua viewers hata kimoja. So you just kama mnanunua viewers, so rest in peace, soon you are going to finish. Jina langu ni Hakika Reuben, na binafsi hayo ndiyo maoni yangu hasa kuhusu habari hayo ya mambo ya kutrend na viewers na vitu vingine zaidi. Na siwezi kusema eti niongee uongo kwa ajili ya kufurahisha watu tu, hapana, lazima niseme ukweli. Ukiongea ukweli unajua unakuweka huru. Kwa hiyo siwezi kuwadanganya wasanii wetu, wanazidi kuporomoka siku hadi siku. Too much kiki, too much viewers buying. So don't buy the viewers. Fanya kazi halisi. Mnaimba matusi, mnaimba vitu vya ajabu. Kwanza wasanii wenyewe tumewachoka kabisa, uandishi mdogo wa kiwango cha chini, yani mara muimbe vitu vya ajabu, yani tu mtu umetoka zako tu huko beat ndo beat, mnajitahidi kupiga beat nzuri, ila wasanii you are down, you are down on the floor. Na kunakoelekea miaka miwili ya mbele huko, sijui kama tutawasikia. Kwa hiyo mjirekebishe, si kama mashabiki tumewachoka. Yaani kuna muda hatuelewi tu tutawapata wapi, tuwaambie. Tumekuja tukisema kwenye comment mjirekebishe, mjirekebishe, hamsikii. Yani mmeshikilia kiki. Kuna muda mpaka tunawachoka, kuna muda mpaka hatuelewi msanii huyu ana maisha gani. Too much kiki, too much kiki. So one day tutakuja kusikia msanii amekufa, tunajua ni kiki, kumbe kweli amekufa. Tutakuja kusema oh, msanii anaumwa yuko hospitalini tumchangie, kumbe maskini ya Mungu ni kiki tu, tutapeliwe. Mjirekebishe. Hasa nyi wasanii wakubwa wakubwa wangapi au sijui mko juu hapo on the top, mjirekebishe, mjirekebishe, yani kabla hatujawakataa. Yani tutakuja kuwakataa, mtu utakuwa una viewers kimoja tu afu 1,999,000 umenunua. So you buy it, you buy the viewers, and us as us we are at the corner watching you. You are taking yourself and you are smiling. Just imagine you are smiling. Kwa hiyo sijajua mnaelekea wapi. Yani for us we are doubting, we are sad. Yani people are buying viewers. Hey, so never mind. If you want to buy, you go on buying. Ukijisikia umechoka, mwisho wa siku kumbe sisi tutakuwa tulikusahau muda mrefu. Wewe unajua uko on trend, kumbe viewers wenyewe umenunua, alafu watu tushakusahau, we forgot you.
Kwa hiyo ukijisikia umekasirika haya mambo nimeongea, unaweza ukanifuata DM nikakulima tena vijembe vingine, siwezi kudanganya hata siku moja. Kwa hiyo kama mmekasirika, sijui we ni team WCB, utajiju fagilia wawa 2006 hii. Kwa hiyo kama hivyo, kama naendelea kununua viewers nunua. But for us we know. We know kwa kweli. Ndio nilikuwa nasubiri mtu anunue viewers hapo afu nizungumze naye. Kwa hiyo kama mtu anaona sijui ana hela nyingi, nunua nini viewers. Kama unaona labda mziki wako, kuna msanii mmoja alikuwa ameporomoka toka January, from January we didn't hear him, alikuwa anaelekea kupotea kabisa. So ametoa nyimbo yake, alivyoona it's not going to be good, so he goes there and buying a viewers. Kwa ameenda amenunua viewers. Sisi kama mashabiki tumejisikia vibaya sana. Si angetuambia, unasema kwenye peji yenu pale, jamani nilipotea kidogo, serve me, serve me, onyesheni upendo, nimetoa wimbo huko, hata kama hauna maudhui mazuri, hamuelewi nilichokiimba, viuni viuni. Sasa unanunua viewers, yani una ushirikiano na wasanii, kwa hiyo unajiamlia tu wimbo ni wa nani, not wasanii, una ushirikiano na mashabiki. Kwa hiyo wimbo ukiutoa ni wa mashabiki, sio wa kwako. Ukiuweka pale ni wa mashabiki. So usinunue viewers bila kutushirikisha. Unaona tu msanii kashanunua viewers, amejiamlia yeye mwenyewe tu, hujaongea na mashabiki, umenunua viewers hapo, sijui viewers kimoja. Hata kama umenunua viewers kimoja tu, it's bad. Ongea na mashabiki, jamani, tumetoa ngoma hii ina wiki moja, ina viewers 20,000, tunafanyeje? Si tunaweza tukakuchangia ukanunua viewers hata kimoja. So you just come nanunua viewers, so rest in peace, soon you are going to finish. Kwa kweli. Kuona nyinyi wengine sijui kina nani mimi, yani I won't mention their names, lakini so sad yani. Kuna muda msanii mwingine, muda mwingine unakuta kuna msanii mwingine like mmoja hivi, yani unakuta unamshobokea sana. Haya naye kashajichanganya kashanunua viewers. Kwa hiyo unafikiria sasa sijui ni Muhame sijui. Just imagine na Simba na Yanga wangekuwa wananunua magoli. Maana yake game lishapotea. Mnaingia kwenye mechi Simba wameshanunua magoli 4 tayari. Yanga wangefilisika maana Yanga hawana hela. I'm sorry sana Yanga. Kwa kweli, kwa hiyo jitahidini msinunue viewers. Na kiki saizi tumezichoka sasa. Samanini kidogo nakuja. Nakuja, kuna mtu niende niongee naye mara moja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.